Mnaofuatilia video hii leo nimewaletea umuhimu wa kuchanganya uyoga kwenye chakula cha mtoto. Hiki mnachokiona hapa ni ndizi ambazo zimechemshwa. Hapa tunatengeneza mtori wa mtoto, chakula cha mtoto, lakini tunachanganya na uyoga. Huu mnauona hapa juu ndio uyoga wenyewe. Kama mnavyoona, tunakwenda kubrendi ili kuweza kutengeneza chakula cha mtoto. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka uyoga kidogo kwenye chakula cha mtoto, kama kuweka appetizer ama kumtengenezea appetite mtoto aweze kula chakula vizuri. Kuna baadhi ya watoto ni wagumu kidogo kwenye swala la kula ama wanasumbua kwenye swala la kula. Kwa hiyo ukimwekea uyoga kidogo unajaribu kumtengenezea appetite mtoto aweze kupata chakula au aweze kula vizuri, yani asiwe anasumbua sumbua. Lakini sio kusumbua tu, unapomwekea uyoga mtoto kidogo kwenye chakula chake inakwenda kuwa kama supplement kwenye chakula cha mtoto. Kwa hiyo kwa kuweka uyoga unamfanya mtoto aweze kuwa na virutubisho vyote muhimu pale anapokula chakula chake. Unampatia vitamini zote muhimu, vitamini A mpaka K zote muhimu. Hizi B+, B12 zote zinakuwa kwenye chakula cha mtoto kwa sababu utakuwa umemwekea uyoga. Lakini pia unampatia madini muhimu karibia yote, madini ya chuma, madini ya calcium, madini ya potassium, madini ya phosphorus, madini ya zinki, unampatia pia madini ya foliki. Inamfanya mtoto aweze kuwa na virutubisho vyote muhimu, lakini kwenye chakula chake kimoja tu, kuliko umsagie mtoto mtori peke yake, umwekee viazi, umwekee ndizi tu peke yake, pale unakuwa haujampa virutubisho vyote muhimu. Kwa hiyo wazazi, naomba muone umuhimu wa kuwawekea watoto kiasi fulani cha uyoga kwenye lishe zao ama kwenye vyakula vyao, ili kuweza kuwaongezea virutubisho zaidi, protini na kadhalika kwenye miili yao. Hii itawasaidia watoto kujikinga dhidi ya maradhi, lakini pia vile vile kuboresha ama kuongeza kudumisha kinga mwili zao na vitu kama hivyo, ili yale maradhi yale nyemelezi madogo madogo yasiweze kuathiri watoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka uyoga kidogo kwenye vyakula vya watoto. Uyoga unapatikana, anzeni sasa wazazi. Msisubiri mpaka mtoto aumwe mwanze kuhangaika kumpeleka hospitali. Wekeni uyoga kidogo kwenye vyakula vyao, iwe ni kama supplement. Mwishoni mwa siku inaweza kuwasaidia watoto kujikinga dhidi ya maradhi tofauti tofauti. Leo hii kuna watoto wengi sana ambao wanaugua maradhi ya ngozi na maradhi mengine mengine. Watoto wanaumwa vichwa, wanakuwa na homa, wanakuwa kwa sababu kinga mwili zao zinakuwa haziko strong enough. Lakini ukiwawekea uyoga kama supplement itasaidia kuweza kuongeza kinga mwili zao na watoto wasiweze kushambuliwa na maradhi mara kwa mara. Kutumia uyoga kama supplement si kwenye vyakula vya watoto peke yake, bali hata sisi watu wazima tunapaswa kutumia uyoga kwenye vyakula vyetu. Kwa wale ambao wanapendelea kunywa supu wakati wa asubuhi, kwa wale ambao wanapendelea kula mtori wakati wa asubuhi, unaweza ukatumia uyoga kama main ama kama supplement. Lakini pia kwenye vyakula ambavyo tunakula kila siku iendayo kwa Mungu, unaweza ukatumia uyoga kama main au kama supplement kuhakikisha tu unaongeza ile hamu ya kula, lakini pia unajikinga dhidi ya maradhi kwa kula uyoga. Kumekuwa na tabia ya watu kutopenda kula uyoga ama kuhisi uyoga ni vyakula ambavyo au ni mboga ambayo inaliwa na watu ambao wanakaa vijijini na halikadhalika. La.